Kufuatia changamoto ya ukosefu wa huduma ya matibabu kwa wagonjwa wa fistula unaowapata hasa akina mama, shirika la Americares Tanzania limetoa msaada wa vifaa tiba katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando vyenye thamani ya shilingi milioni 234,220,000 kwa ajili ya kuboresha utoaji wa huduma ya matibabu kwa wagonjwa wa fistula. Mkurugenzi wa hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando, Dr. Fabian Masaga, amesema idadi kubwa ya watu wanaougua fistula ni wale waliopata uchungu pingamizi kutokana na ukosefu wa msaada kutoka kwa wataalamu wa afya, na kuongeza kuwa hospitali ya kanda ya Bugando inapokea zaidi ya wagonjwa 300 kwa mwaka na wote hufanyiwa upasuaji na wengine hupata huduma ya viungo tiba.
Jamii bado haina uelewa juu ya fistula na tunapambana kuelimisha juu ya ugonjwa huu ambao una visababishi vingi, lakini wagonjwa wetu tunawapata wengi ni waliopata uchungu pingamizi kama nilivyosema, bila ya kuwa na msaada wa wataalamu wa afya, na wengi wao wanaishia kupata tatizo hili hata kupoteza maisha. Japo kwa miaka ya hivi karibuni tumeshuhudia pia ongezeko la madhara yatokanayo na upasuaji yakisababisha fistula. Hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Bugando tunapata wagonjwa wapatao 300 hadi 400 kwa mwaka, na zaidi ya wagonjwa 300 kati ya hawa wanafanyiwa upasuaji. Takwimu zinaonyesha mwaka 2022 tumepokea wagonjwa 373, ambapo wagonjwa 207 waliweza kufanyiwa upasuaji na wagonjwa 166 kufanyiwa huduma ya viungo tiba. Tunatoa matibabu kwa wagonjwa wanaofika hapa hospitalini ikiwemo na kufanyiwa upasuaji. Pili, tunafanya huduma za tiba mkoba, yaani outreach programs, kwa mikoa ya kanda ya Ziwa, ambapo imeonekana wagonjwa wengi wanatoka mikoa ya Geita na Shinyanga. Katika huduma hizi za tiba mkoba tunatoa elimu kwa wananchi, kufanya matibabu na mafunzo kwa vitendo kwa watoa huduma katika vituo vya afya na hospitali za wilaya zilizopo katika mikoa hiyo. Lakini tatu, tunahakikisha wagonjwa wanaofika kupata matibabu wanapata tiba pia ya kisaikolojia pamoja na mahitaji muhimu kama vile chakula, malazi na mavazi. Hizi zote ni juhudi za hospitali ya Bugando ikishirikiana na shirika hili la Americare.
Nguke Mwakatundu ni mkurugenzi wa shirika la Americares Tanzania. Anasema zaidi ya miaka 12 shirika hilo na hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando wamekuwa na ushirikiano mzuri, kwani zaidi ya kina mama 2500 wenye fistula wanalazwa katika hospitali ya Bugando, ambapo zaidi ya wagonjwa 1500 hadi 2000 ndio wanaofanikiwa kupata huduma, lakini wastani wa akina mama 1000 hukosa huduma ya matibabu ya ugonjwa wa fistula kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo ugumu wa maisha pamoja na uhaba wa vifaa tiba.
Kwa ushirikiano na Wizara ya Afya na Hospitali ya Kanda Bugando, kwa kipindi cha miaka zaidi ya 12 sasa tumekuwa tukitoa huduma za matibabu ya fistula, tukiwezesha kutolewa huduma ya matibabu za fistula katika hospitali ya Bugando na kutolewa kwa ushauri wa kisaikolojia na mbinu za stadi za maisha kwa wagonjwa wote wa fistula wenye utayari wa kupata huduma hizi kwa hiari. Na tumekuwa tukiwezesha huduma hizi kutolewa bila malipo yoyote, yani bure. Zaidi ya kina mama 2000 wamepata huduma za matibabu hizi za fistula kupitia uhisani ambao tumekuwa tukitoa. Na pia matibabu haya tunaposema bure, tunagharamia huduma za matibabu kwamba za upasuaji, lakini pia za vitu kama chakula wakiwepo kina mama wodini, lakini pia tunagharamia hata nauli zao wanapokuwa wanatoka nyumbani ili kuwawezesha kwamba huduma hizi kweli wazipate bure kabisa. Pia kwa kushirikiana na hospitali ya Kanda ya Bugando tumekuwa tukigharamia na kuratibu huduma za mkoba za matibabu ya fistula katika mikoa na wilaya mbalimbali katika kanda ya Ziwa, ikiwemo kugharamia uhamasishaji wa jamii kupitia uhamasishaji wa afya ya jamii na redio mbalimbali ili jamii ifahamu kuwa huduma za mkoba za fistula zinapatikana bure, walioathirika na walioathirika waje kuzitumia, na pia ifahamu kuwa huduma hizi zinapatikana katika hospitali ya Kanda Bugando.
Kwa wastani kila mwaka kuna kina mama 2500 hadi 3000 wanapata tatizo la fistula ya uzazi nchini Tanzania. Na katika hao ni kina mama 1500 hadi 2000 tu ndio wanapata matibabu, na wastani wa kina mama 1000 hawapati matibabu hayo. Hii inaonyesha tatizo la fistula ni kubwa na bado kuna gap kubwa ya kulitatua, na inatupasa kuongeza jitihada zaidi kuweza kulitokomeza. Kwa kutambua mchango mkubwa unaotolewa na hospitali ya Kanda Bugando katika juhudi za kutokomeza tatizo hili na kutambua umuhimu wa huduma hizi kutolewa kwa kiwango cha ubora wa hali ya juu, Americares Foundation tuliona ni vizuri kusaidia kununua vifaa vya upasuaji na vifaa tiba, lakini pia hata kusaidia utolewaji wa huduma pale katika wodi ya fistula. Tumenunua operating table, yani nitavimention kwa Kiingereza, kwa Kiswahili vingine siwezi kuvisema kwa urahisi, lakini kwa Kiingereza nafikiri mtaelewa tu. Tumenunua operating table mbili, tumenunua anesthesia mashine moja kubwa yenye uwezo mkubwa, tumenunua mounting ceiling operating light moja, tumenunua fistula examination table moja, tumenunua mobile operating lamp mbili, tumenunua overhead lamp nne, tumenunua fistula operating sets nne, tumenunua basic laparotomy surgical instrument set moja, tumenunua ureteric catheter 1000, tumenunua patient monitors tatu, tumenunua examination lamp moja, tumenunua Vicryl sutures ambazo ni nyuzi za kushonea wakati wa upasuaji dazani 500, tumenunua suction machine moja, tumenunua blood warmer mbili, tumenunua surgical instrument trolley moja, tumenunua patient drapers in theater jozi nne, 4 pairs, tumenunua gowning trolley moja, tumenunua adjustable sitting stool mbili, tumenunua examination chair mbili na tumenunua TENS stimulators 5. Jumla ya gharama iliyotumika kununua vifaa hivi ni shilingi milioni 234,220,000.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Nyamagana Amina Makilagi akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Mwanza Amos Makalla amesema shirika la Americares Tanzania limefanya jambo kubwa kwa kutoa vifaa tiba kwa ajili ya matibabu ya ugonjwa wa fistula, hivyo vitasaidia kuokoa maisha ya akina mama pamoja na watoto.
Nimefurahishwa na kitendo kilichofanywa na shirika la America's Care kwa kutoa vifaa tiba vya upasuaji wa hospitali ya rufaa ya Bugando, kwani hospitali hii ya hospitali ya rufaa ni hospitali ya tiba ya upasuaji kwa Tanzania waishio katika kanda hii ya Ziwa, na sio tu kanda ya Ziwa, katika mikoa sita, lakini hospitali yetu ya rufaa ya Bugando imekuwa pia ikihudumia wananchi wa mikoa ya jirani, hasa katika mikoa ya nyanda za magharibi, Kigoma, Katavi mpaka Tabora wanahudumiwa na hospitali hii. Vifaa hivi vinaenda kuokoa maisha ya Watanzania maskini. Ni msaada mkubwa kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuhakikisha wananchi wake wamepata huduma bora ya afya, ikiwemo kupunguza na kuondoa vifo vya wanawake na watoto katika ukanda huu, kitu ambacho kusema ukweli ndio kipaumbele kikubwa cha serikali ya awamu ya sita, kipaumbele cha chama kinachotawala, Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kina ilani, serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Nadhani wote ni mashahidi, kupitia ilani ya CCM mwaka 2020 ilijipambanua kabisa kwa wananchi kwamba endapo Chama cha Mapinduzi kitaingia madarakani, moja ya jukumu lake ni kuhakikisha swala la tiba, swala ya kuboresha huduma za afya zikiwemo huduma za mama na mtoto, yakiwemo magonjwa ya fistula, magonjwa yasiyoambukiza, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya saratani ya shingo ya kizazi, tezi dume na magonjwa mengine yote yanapewa kipaumbele katika hii serikali ya awamu ya sita.